Na hivyo basi hamna mahusiano ya kimapenzi. Fala nini? Fala.
TID una mahusiano?
Mtangazaji gani wewe? Bwana ndo mtangazaji wako umemleta domo huyu. Ha? Zero. Hali zero. Sizioni PISI KALI/Mwandishi wala nini. Yani I'm not in that mood. Kwa hiyo unabonyeza button tu. Wewe, what are you trying to do? What are you trying to say? Hebu achana na Chidi Benz, mwache aendelee na mambo yake. He's doing good. I really don't want to talk bullshit about him. Umeelewa mtoto mdogo? Sogeza mic alafu uliza swali jingine.
Tuendelee na E bwana, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tupo Unyamani na kwa mara nyingine, sio mara ya kwanza ambayo tumepita hapa na kupiga story na brother wetu wa kuitwa Kigogo Warioba TID Mnyama. Brother, uko poa?
Niko salama, nashukuru Mungu.
Mungu anajalia.
Ndio, alhamdulillah.
Nitakumisi Innovator featuring TID ni style ambayo ni mwendelezo wa TID kwenye kufanya collab na wasanii ambao bado watu hawajapata nafasi ya kuwatambua, ndio kwanza wanawaona kutoka kwa TID. Ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria kwenye kuinua hivi vipaji vipya?
Talent ndio kitu cha kwanza ambacho nilifocus kwenye kijana huyu. Ana ile self discipline, alafu tena ni msomi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo nimeviangalia, nimeona is a package ambayo naweza nikafanya nayo kazi.
Kwanza ni msomi alafu ana talent.
Ndio.
Sawa, TID ameshasimama kwenye kuwa kama judge pia kwenye kutazama vipaji. Tunakumbuka kwenye Uni Talent pia umekutana na vijana wengi sana. Nilifikiria pengine tungeona pia kijana kutokea kwenye Uni Talent ambaye tumemwona TID akisema kwamba da, huyu kijana nilimuona kwenye Uni Talent hakufanikiwa kuwa mshindi labda, lakini ni talent ya kweli naishika mkono. Kwa nini ni Veta?
Innovator ni mtu ambaye niko naye muda. Niko naye kitambo kwenye bendi na tunafanya wote shughuli, na kila siku najaribu kumtrain awe kwenye viwango vile ambavyo mimi naviona ni sawa. Kwa mfano kucheza mziki live na bendi, hawezi kusimama kwenye key yake, hawezi kuimba nyimbo copy za wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa sauti. That's a vocal training. Kwa hiyo nimemfundisha kuimba kwenye key zote, nimehakikisha performance kwenye stage anaweza kamiliki stage kwa kiasi fulani. So those are kind of training ambazo nimemtengeneza kwa muda huo wote. Sasa naona ni wakati ambao tunatoa ngoma yetu isikike
Wasikie.
kabisa.
Sawa, sasa hivi kumekuwa na style ya watu kuwasimamia vijana hawa ambao wana vipaji wanatokea mtaani na kuwashika mikono, lakini wengi wametumia wanasema kuwapa mikataba mizito kwamba siku akizingua mtoto Kigogo anapiga hela za kutosha tu kupitia Innovator. Hicho kitu pia unakifanya brother?
Mimi mara zote huwa sisaini mikataba mizito kwa sababu huwa nasaidia tu. Sitegemei kitu chochote kutoka kwake. Mimi nafasi yangu ipo na muziki yangu imeenda sana. Sitegemei kutoka kupitia msanii mwingine. Ni juhudi zangu na kazi zangu tu nzuri ambazo ndo zinanitoa mimi. Kwa hiyo Innovator kama wengine waliopita hamna hata ambaye nimemsainisha mkataba. Tuna makubaliano tu, like a verbal agreement, memorandum ya kuelewana tu kwamba jamani sisi tunafanya hivi na hivi, na kama ikitokea hivi na hivi sawa, we can go ahead do your thing.
Sawa, wanaowasaidia hawa wasanii na wakiachana nao pia kuwatoza kiasi kikubwa cha fedha.
Sijui hilo swala mimi kusema ukweli. Mimi I'm just playing my part and this is how I do it.
Lakini hivyo vitu vipo kwamba mtu anamsaidia mtu, lakini anapotaka kuachana naye anamwambia oh, unataka kuachana na mimi, basi 1 2 3 kifanye ambacho pia kinakuwa ni kizito kwa huyo msanii kukifanya.
Mimi nafikiri kila mtu ana mikataba yake. Mimi mkataba wangu ndio huo umeusikia, kwa hiyo nitauzungumzia tu mkataba wangu.
Zungumzia mkataba wako.
Ndio.
Sawa, TID umesimama kama judge mara nyingi kwenye kuangalia hivi vipaji vipya vya sasa hivi. Ukiachana vipaji ambavyo vipo kitaani, vipaji vile ambavyo tayari vipo kwenye mziki wa Bongo Flava, ukiwataja majina yao watu wanawajua, ukitaja baadhi ya ngoma zao watu wanazijua, lakini TID anavitazama tofauti. Vipaji vitatu halisi ambavyo vipo tayari kwenye Bongo Flava, TID ukivitazama unaona yes, this is talent.
Vipaji vipo vingi sana. Kama kuna rapper mpya, nimemsikiza kazi zake, anaitwa Connie Boy. Yeah, nimemkubali Connie Boy. Kuna msanii kama Mario mkali pia anakuja vizuri, na nikimzungumzia Country Boys is like my best rapper of all time. Kwa hiyo yeah, I can prefer them.
Sawa, hao ni ambao umeniambia wana talent na unawaaminia kwa talent zao. Kuna ambao pia inawezekana wamefanikiwa, wana ngoma zenye majina na wao wana majina, lakini hakuna talent kabisa ndani yao.
Siwezi kutaja, hainihusu hiyo.
Lakini unawajua, uende unawatazama unaona kabisa kwamba hapa hamna kitu kabisa.
Sawa, nawajua lakini siwezi kuwataja bwana. Kwa nini niwataje?
Sasa tupo ili tujue kwamba bwana.
Siwezi. Tuendelee, tuna maswali mengine.
Sawa bro, this time town pia kuna story, unakuta kila sehemu mtu anakuambia bwana, nakumbuka, narudi nyuma kidogo, nakumbuka ulikuwa unasema kuna beautiful chick, kuna nini sex D na nini. This time watu bwana wanamsema wao wanasema PISI KALI. Ukiwatazama watu maarufu wa kike ambao kwenye hili neno lao la siku hizi wanalotumia PISI KALI, TID anaamini hizo ni PISI KALI za kike maarufu.
Unajua umenikuta kwenye right bad side, yani I'm not in a mood to sizioni PISI KALI wala nini, yani I'm not in that mood. Kwa hiyo nabonyeza button tu.
Tuzisearch kidogo basi.
Button pressed tayari. Tuendelee na maswali mengine.
Tuendelee. TID, hatuzioni PISI KALI kabisa, tuendelee na maswali mengine. Sawa brother, umeniambia kwamba umemwona Conboi kama moja kati ya mtu ambaye ana talent nzuri sana. Nakumbuka nyuma wakati unafanya kazi na marehemu Albert Mangwair, hatupo naye, Mwenyezi Mungu aendelee kumweka mahali pema. Conboi na rappers wengine wa sasa hivi ukiwatazama wana zile nyendo za kufuata njia za rappers ambao ulikuwa nao way back. Ukimzungumzia Albert Mangwair, labda watu kama kina Chidi Benz na nini, hao rappers wa sasa hivi wanaenda kwenye njia hizo na talent zao zinafika huko pengine.
Unajua nimemzungumzia Conboi kwa sababu nimeona flow zake na style yake, mpangilio wake wa vina vya kati, vya mwanzo, vya mwisho, na mchanganyiko wake wa Kiswahili na Kiingereza. I see him as a potential artist because tulikuwa tuna mtu kama Mangwair kama huyo, naye alikuwa anafanya vitu kama hivyo. Ulimi wake ulikuwa mwepesi sana kwenye kutaja maneno na you can still hear each and every single word. So Conboi to me ni mkali. Anamsogelea sogelea kidogo mkubwa wa kazi
Albert au Chidi?
Albert.
Albert. Sawa, ni siku kama 4-5 hivi tuliona post ya video pamoja na picha ukiwa na Chidi Benz. This time watu wanamzungumzia Chidi kutokana na muonekano wake mpya, kama bodi yake fulani hivi ya zamani imerudi, ambayo hapa katikati ilipotea na nini, lakini wakati bodi ya Chidi inazungumziwa kupotea na muonekano wake kuwa tofauti, watu wengi walikuwa wanamzungumzia sana negative, watu wengi walikuwa wanamzungumzia labda kwa kumdisi, labda kwamba Chidi amepotea na nini. This time Chidi amerudi katika hali yake ya kawaida. Wale ambao walikuwa wanamdisi na kumzungumzia vibaya Chidi Benz, moja kati ya mtu ambaye umekuwa naye karibu, kitu gani ambacho wewe unaweza ukawaambia au kitu gani inatakiwa wajifunze kwenye maisha ambao wameyaona ya Chidi Benz?
Mimi bwana sio msemaji wa Chidi Benz na wala sio msemaji wa serikali wala sio msemaji wa Bongo Flava. Wewe unataka kunipa mimi kazi ambazo haunilipi wala nini? Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Mimi I am not Chidi Benz gym trainer. I am not kabisa. Wewe, what are you trying to do? What are you trying to say? Hebu achana na Chidi Benz, mwache aendelee na mambo yake. He's doing good. I really don't want to talk bullshit about him. Umeelewa mtoto mdogo? Sogeza mic alafu uliza swali jingine.
Tuendelee na maswali bro. Tulikuwa pia na ni yeye tukawasikia Chadema pia wakitumia hiyo slogan. TID pia uliposti kupitia Instagram, lakini pia ukasema utafuatilia haki yako kuhakikisha kwamba kile ambacho ulitumia akili yako kukitengeneza unapata haki yako kutoka kwenye hicho kitu. Watu watukupata tena mrejesho wa hicho kitu, labda ulifikia wapi, mlimalizana na Chadema na nini, watu wanatamani kusikia hilo pia.
Mimi bwana, kusema kweli hilo swala nimemwachia Mungu tu. Kama kipaji changu kilionekana toka mwanzo, kama nilifika hadi COSOTA miezi kadhaa iliyopita kwa ajili ya swala la ni yeye, hapa lilipofikia ni yeye ndio limefikia pazuri kabisa, kwa sababu watu wameona kipaji changu na wanakitumia. Mimi kama kulipwa nitalipwa tu na Mungu basi. Kama yeye, kama hakuna anayethibitisha kwamba I created this, I use my mind, I spend my talent creating a slogan ambayo nimeitumia hadi kwenye hizo university talent show kumobilize youth. If you don't see it, there's no way I can complain, kwa sababu if God gave, unajua hana limitation. Kila siku na create vitu vipya. So So no comment at that, na wala sitaki tena. Namwachia Mungu. Mungu ndo atanilipa.
Mungu atakulipa brother, lakini sasa kule aliko brother wetu wa kuitwa Baba Levo utaacha sasa avimbe, maana alisema sana kwamba mimi nawaambia na mtahakikisha TID hawezi kupata chochote kutoka Chadema na haiwezi ukampeleka popote huo msemo Baba Levo huyo.
Baba Levo wewe binadamu tu wa kawaida, sio Mungu. Kwa nini ana predict vitu vya future? Ameonaje? Kajuaje? Katumia vigezo gani?
Anasema Chadema huwa wanashindana mpaka na serikali kuu.
Inawezekana, lakini asimuongelee mtu, asiwaongelee watu. Yeye ni nani? Yeye ni kapewa nani? Authority hiyo kaipata wapi? Achana na hao mafala, acha tu atuchekeshe tu enjoy. Na mimi natoa script zangu, mimi nikitoa script anajibu, we entertain the country, lakini mambo mengine achane nayo tu.
Achane naye. Sawa TID, we ni mtu ambaye upo kitambo kwenye mziki wa Bongo Flava, upo kitambo unafanya kazi ya mziki. Story ambazo zinamhusisha TID na mahusiano ya kimapenzi zimekuwa ni chache sana. Umekuwa ukificha sana hii hali. Unadhani wewe utofauti wako na wasanii wengine ambao tunaona wanashare sana stories za mahusiano ya kimapenzi kwenye mitandao ya kijamii, ni kwa nini TID yetu tumekuwa hatufahamu undani wa mahusiano yake ya kimapenzi mitandaoni?
Ukiona hivyo basi hamna mahusiano ya kimapenzi. Fala nini? Fala.
TID una mahusiano?
Mtangazaji gani wewe? Bwana ndo mtangazaji wako umemleta domo huyu. Ha? Zero. Hali zero.
Bwana, nadhani utakuwa umeenjoy na umesikia ambacho tumezungumza na brother TID Mnyama, lakini pia Innovator ambaye ni kijana ambaye this time ana project mpya na TID inaitwa Nitakumiss. Tukaona pia tupige story mbili tatu tusikie pia mzee mwenyewe kwa nini imekuwaje mpaka hii project ikakaa, maana sio shughuli ndogo kufanya kazi na kigogo. Innovator, inakuwaje?
Iko poa sana.
Fresh.
Niko fresh kabisa.
Nitakumisi, unamisi utamisije?
Sikumisi tu watoto wazuri, utamisi nani sasa? Mtoto mzuri ndio hicho, utamisi mtoto mtu ambaye unampenda. In short, yeah.
Kwa mara ya kwanza ulikutana vipi na TID?
Kwa mara ya kwanza nilikutana na TID ilikuwa ni mwaka 2014. Nilikutanishwa na TID na brother yangu anaitwa Johnston Malunda ambaye mara nyingi pia amekuwa akimletea wasanii. Alimleta Ommy Dimpoz kama alivyonileta mimi kwa TID. Kwa hiyo TID ana muda naye kama miaka 6 hivi.
Kitambo sana.
Kitambo, muda mrefu ya, muda mrefu.
Kipi ambacho kilifanya tusione sasa mapema project kati yako na TID tuone leo?
Mimi naamini kila kitu lazima kiwe na maandalizi mazuri. Huwezi ukafanya kazi nzuri bila kuipa muda. Alafu ukiangalia pia wasanii wengi huwa wamekuwa wana consistency kwamba anatoka mapema alafu anapotea ghafla. Ile inatokana kwamba unakuta ule utengenezaji wa ule msanii, yani kumwandaa kisaikolojia kuingia kwenye soko la sanaa inakuwa bado hajaandaliwa vizuri ili kuweza kupambana na kushindana na hali ya soko ilivyo. Kwa hiyo mimi naamini kuchelewa kwangu kumenifundisha vitu vingi sana. Kwanza confidence, uwezo wa kuimba live, uwezo wa kuandika nyimbo nzuri zaidi. Japo kuwa nilikuwa na uwezo wa kuandika, lakini sasa hivi naandika vizuri zaidi kuliko awali nilipokuwa nimekuja kwa mara ya kwanza. Ndio maana hata muda nimechukua muda mrefu sana kuja kutambulisha nyimbo yangu.
Sawa, Nitakumisi ndo hiyo sasa. Kipi ambacho kitakuwepo baada ya Nitakumisi?
Bana, watu wategemee mawe makali sana. Unajua vitu vingine, yani vitu vingine vinatakiwa kwanza, cha kwanza support nyimbo ya kwanza iliyotoka Nitakumiss. Nyimbo ambayo ni kali, idea nzuri. I used to write it myself. Nimeandika mwenyewe nyimbo nzima. Kwa hiyo mimi nadhani watu waendelee kusubiri tu. Cha muhimu kwamba kusupport kazi ya msanii before kwamba hajatoa kazi zingine. Sababu kama mtashindwa kusupport kazi yangu ya kwanza ikaenda mahali, kazi ya pili nitaona kama kidogo, lakini kazi ya kwanza mkisupport vizuri kafika sehemu, na almost ni kazi kali sana. Inajieleza, yani inajieleza yenyewe.
Nimeisikia pia.
Balaa yake sio dogo, unaona?
Nimeisikia.
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani watu waamini tu katika wasanii wachanga. Sijui siku hizi kuna ile fikra imejenga kwamba lazima msanii awe wa sehemu fulani au awe amesimama na mtu fulani hivi au awe na lebo fulani kubwa hivi ndo. Lakini mimi naamini mtu mwenye uwezo siku zote Watanzania wanampokea. Yaani almost Watanzania wanampokea mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo mimi naamini hapa nilipo ni mikono salama, sababu ameshatoka watu wengi. Kuna Billnass ametoka hapa, Steve R&B, Ommy Dimpoz, wote ni masuperstar. Ukiangalia ni watu wamesimama wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi sina shaka na mikono ambayo nipo. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba support muziki wangu ufike sehemu nzuri. Yeah.
Sawa, yule ambaye atakuwa hajafanikiwa kuiona Nitakumisi au anatakiwa akae karibu na project zinazokuja kupitia mitandao ya kijamii Innovator.
Cha kwanza unaweza ukanipata Innovator kwenye mitandao ya kijamii kama Innovator underscore Instagram, Innovator YouTube, Innovator Music Facebook Innovator TZ, Twitter. Yani ndio unaweza ukanipata, yani Badman Veta unanipata pale, yani pale kila kitu unakuta pale, vitu vikali. Yani ngoma zote, kwanza nina ngoma kali nyingi. Sema hii hapa ndo nyimbo yangu kubwa ya kwanza, lakini kuna video mbili before zimeshatoka. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye YouTube account yangu ukaangalia mawe makali yaliyoenda shule. Muziki umeandikwa ukaandikika yani. Hatujisifu, angalia ni kazi jamani, wakaangalie tu.
Waende wakaangalia.
Mimi siongee sana, wakaangalie mawe.
Sawa, nakushukuru kwa time yake.
Au hata kama wakitaka tu au tuwapigie kidogo kionjo, waone kama jisikia nao tuko vizuri. Okay, nyimbo ya Nitakumisi nataka nipige kipande kidogo hivi. Oh, na uchama mapenzi kuzoeana, wekurwa midoto tunafanana, usijeleta michosho tukachoshana mana. Ukaniacha kabisa ikawa kiama, mapenzi ya vita kuumizana, siyawezi kabisa nitapoteana badiman. Oh, unafanya jema kuwakosa, baby, hauna sababu ya kunitosa, kwani au ndo umepata kukukosha, baby.
Imeisha hii.
Nadhani imeisha. Maboko si unaona baba? Ndio hivyo baba.
Nakushukuru kwa time yako.
Asante pia kwa nafasi ya interview, namshukuru sana Mungu kwa nafasi ya pekee niliyopata. Mimi naamini Watanzania wataenda kupokea, wataenda kusikia mziki mzuri, mziki mkali. Yaani mziki kwanza unapatikana kila sehemu, wasione wasipate tabu, wakiona hapa waenda sehemu zingine wakakutana na mziki mkali. This is Badman Veta the Innovator, Badman Veta. Yaani mwaka huu tunakiwasha mwanzo.